We really do apologize for that technical hitch. As I was telling you, we are here joined by Moses, and Moses is here to just talk to us about his musical journey. He goes by the stage name Shyne Moses. Moses, uko vipi?
Uko fresh kabisa.
Uko mzima kabisa.
Kabisa.
Kwa wale ambao wanakuona mara ya kwanza, waweza kutuelezea Moses ni nani haswa?
Okay. Msimple, anatoka Kitale, alafu anakaa Nairobi, mziki anafanya Nairobi. So ni ile boy tu ni wa kustruggle tu na mziki kama kawa. Yeah.
Yaani vile utajiintroduce bro. Vile una struggle na muziki.
Yes, Yes, ndio hivyo sasa kama kawa.
Ai.
So natakana sasa ikuje kuwa sasa iache kuwa struggle, ikuwe sasa ni beneficiary sasa.
Eh, wewe unakuwa too honest.
Honest kabisa.
Ah, jichoche kidogo.
Sasa ndio hivyo ndo na
Usikubali.
struggle zinafanya mziki, yani mimi ni boy nafanya love songs, ngoma ziko poa, kuimbia wale mademu wote warembo, nini nini kama kawa, tunaelewa.
Eh, sasa hivyo ndo una introduce. Si kusema una struggle kwa muziki, bro.
Yes. Ah, lakini unajua muziki ni struggling. Sio muziki si kitu rahisi venye unafikiria, au sio?
Struggle ya muziki inaingilia wapi?
Noma sana ni mambo ya studio nini na nini. Unajua inastahili ukuwe poa kifinancial nini na nini. Unapata so like kama uko poa then unaona una struggle sana kabla u struggle huku upate ndio ingia studio, vitu kama hizo bado ndio inafanya muziki inakuwa ni kama una struggle sana ndio ifanye. But
So struggle sana sana ni kifedha, kihela.
kifedha, noma sana hapo ndo kuna tatizo. Unajua muziki hawezi toka tu nyumbani unaingia studio yenyewe lazima.
Ah. Na muziki yenyewe ukishafanya yarudisha hela.
So kama muziki ikianza kwenda fit lazima irudishe, juu hawezi fanya kitu yenye haiwezi kubenefit. So tunafanya tukijua ita benefit baadaye, hata kama si saa hizi, lakini itafanya tu poa.
Okay, so the song that we just got collaboration with a Ugandan artist.
Yeah.
So waweza kunielezea hiyo collabo ilikuwaje na the song Only You ni kuhusu nini?
Okay, Only You ni song nilikuwa naongelea kuhusiana kuhusu mrembo ambaye nilikuwa nampenda na nilikuwa na maanisha ni yeye peke yake. Hakuna mwingine kama yeye, unacheki. Na hiyo nyimbo nilikuwa nimeshirikisha boy wangu kutoka Uganda anaitwa Jeff Boy, ndio tulikuwa tumefanya na yeye, tulikuwa tumetafutana since I think ni 2022. So this time amekam Kenya na tukaingia studio na yeye tukafanya. Alipata nishapanga chorus iko ready. So tukaingia studio nikamwambia bro, hapa tuna cheki inaweza kuwa fresh, akasema ah, mpango fresh unaweza fanya na yeye. So tukaingia studio tukafanya, alafu tukamaliza, nikatafuta boy wangu anaitwa Damian, yule ndo alikuwa alisimama upande wa video, so ndo amefanya video na nikaona wazee wameikubali, wamesema iko fiti, warembo wamekubali, hata wenye si warembo bado wamekubali. So naona kila kitu fresh tu.
Unique.
Noma sana.
Anyway, so with that song, yani ilikuwa unaongea from personal experience ama kulikuwa na a particular mbia ama it's just general?
Okay, wacha tuseme iko kama general cause nilikuwa naimbia mrembo napenda, at the same time tena nilikuwa nasaidia wenye hawapendi tena waimbia warembo hao, au si? So nilikuwa tu nikawa nasimamia hao majamaa wote tu, lakini sasa kwa aim ya ngoma yenyewe ilikuwa ni mimi naimbia mtu napenda.
Mtu ambaye unapenda.
Eh.
Unique, kuna mrembo ambaye wewe unapenda, unaweza rushia hii ngoma. Juu amesema bado hawajapendwa, so wanasaidiwa kujaribu kupenda.
Eh,
Wacha tuta nini?
Ama hiyo swali tuulize siku nyingine. Tutaiuliza siku nyingine. So mziki wako, style ambayo unafanya music, huwa unaweza sema ni style ipi?
Okay. Mziki wangu unakaa uko na style yenye imefuziwa bongo na mimi ni Mkenya, siwezi sema ati naimba bongo na mimi ni Mkenya.
Yeah.
Zangu inaitwanga tu love songs ndo naimba. Juu sasa najua mimi niko Kenya, nikianza kusema naimba bongo inastahili sana nikuwe mbongo mwenyewe, au sio? So mimi zangu nakuanga tu love songs, lakini kuna hiyo fuse ya bongo na ngoma za Kenya, unaona? So yangu inakuanga tu hivyo.
Yeah, so you do love songs.
Mean love songs.
You just major on love songs.
Yeah.
Okay. So writing process yako huwa inakaa vipi?
Kwanza yangu inakuwa funny, funny kabisa. Juu mimi ukiuliza Niesta producer wangu mwenyewe anakuambia Shyne Moses anakujanga studio kama akona chorus peke yake. Hizi vitu zingine zinakujanga studio, si ati anatoka nyumbani kama nimeandika nyimbo. Mimi nikienda studio na Okay, like topic yenye naenda kuongelea. So nakuwa natafuta chorus, nikifika studio hizo mambo zingine mimi natengenezea studio tu hivyo. So hata only nimeimba nyimbo mingi sana. Kuna Aisha pia na nimetoa video juzi, bado iko YouTube. So zote tu mimi huwa naandikia studio. Si huwa siandiki nyumbani, nakwanga tu ni kulala na kufikiria vitu zingine, lakini nikienda studio hapo sasa ndo naanza kukumbuka inastahili nifanye muziki.
Yeah. Beat ndo unaweza kuandika muziki wako.
Bora nikiwa na chorus naweza enda hata nikapea producer nini flavor nini idea ya beat na nini na nini tukafanya. Lakini so producer nafanya na yeye ananijua sana, so yeye anajua nikipata Mose hivi akiingia studio, yeye kuna kitu atafanya, yeye anajuanga tu yani type yangu, so simpeangi hard time sana kufanya na mimi kazi, inakuanga simple. Naweza kaa like 1 hour tushamaliza ngoma ishaisha hivyo.
Okay. Oh, unique uliza.
Eh.
Actually, umesema producer ni nani? Maybe you can mtaja.
Yeye anaitwa producer Nesta, Nesta, Nesta.
Oh, Proniesta.
Pro Nesta. Oh, kumbe unamjua. So niko na huyo producer na niko na producer mwingine pia naye tunafanya, anaitwa Romy. Romy huyo ametoka Marekani juzi. Huyo amenifanyia nyimbo tu moja juzi tu, hata sija release bado. Pia naye na Nesta na Romy ni producer wanani understand poa sana, so ndo unaona na try kufanya nao job.
Okay.
Yeah.
All right, so what's in the future for you?
Ah, future, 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 acha nikwambie future nataka nikue mnoma kuliko Diamond. Yaani sasa nikuwe sasa nikisimama pale watu wanajua Shyne Moses ni yule anashikilia tu Kenya hivi na nyimbo za hiyo ndo future yangu sasa.
Hayo ndo maono yako.
Kabisa kabisa, na yeye pia uniombee niko hivyo, au sio?
Alright. Sawa sawa, nataka uangalie kamera yako uambie watu pale ambapo watapata muziki yako and wewe mwenyewe kwa social media.
Okay, social media naitwa Shyne Moses.
Ile kule.
Oh, okay, sure. Oh, kwa social media naitwa Shyne Moses kila pahali, TikTok, Instagram, Facebook mpaka na YouTube naitwa. So nyimbo zangu zote ukitaka kupata unaweza zipata tu hapo hivyo. I think ni hivyo tu, sijui kitu ingine sijui naweza sema nini, unaweza niambia.
Hakuna kitu kingine hata tunakuambia useme asante sana.
Mzee, so naweza sema tu asante, alafu niambie tu maproducer manzee, mpige vitu noma noma juu unajua sasa hizi lazima tufanye kitu poa and at least pia wa accept kuicheza poa kwenye.
All right.
Yeah.
All right. Thank you for coming through and all the best in your music.
Oh, okay, thank you.
All right. Call break and then we come back with the sounds of Juja.